Sisi ni Maganga Rice Milling, tupo kata ya Idiga, eneo la Songwe, mkoa wa Mbeya. Tunashughulika na ukoboaji wa mpunga bora kabisa kutoka bonde la Kamsamba ambao lipo katika mkoa mpya wa Songwe. Mpunga wetu sisi tunazalisha kwa maana ya mchele, tunazalisha kwa madaraja matatu tofauti. Tuna daraja la kwanza, la pili na la tatu. Lakini hatuzalishi tu madam tunazalisha kwa idhini tuliopewa na mamlaka ya ubora kwa maana ya Tanzania Bureau of Standard, kwa maana ya TBS. Maganga Rice Milling tuna leseni zote za uzalishaji kwa madaraja hayo, kwa maana kwamba tunatambulika na TBS na tuna leseni halali ya uzalishaji na usambazaji, sio tu ndani ya nchi bali hata nje ya nchi. Viwango vyetu vya ubora sio tu vinatokana na mchele tunaozalisha, bali pia aina ya mitambo ambayo tunatumia kuzalisha mpunga kuwa mchele. Achilia uzalishaji, lakini vile vile pia sisi tuna uwezo wa kufikia pale ulipo kwa uwezo ama kiwango ambacho utahitaji, iwe kwa kilo 5, iwe kwa kilo 10 ama kilo 20. Ukituhitaji sisi tunakufikia, kwani lengo letu sisi sio tu biashara, bali tunafanya huduma, kwa maana kwamba sisi tunafanya afya ya mlaji apate kile kitu kilicho bora popote pale alipo. Sisi kama Maganga Rice Milling tunawakaribisha sana wadau wetu, wateja wetu ndani na nje ya mipaka. Karibuni tuweze kushikana mikono. Sisi kwetu mteja ni rafiki.
Lengo letu kubwa la kuanzisha kiwanda hiki ni kumuunga mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli baada ya kusema Tanzania inatakiwa kuwa ya viwanda, na sisi ndipo tulipoona kushiriki kuanzisha kiwanda hiki mpaka hapa tulipoweza kufikia mpaka sasa hivi. Kiwanda chetu hakina muda mrefu sana, bali kina takribani kuanzia 2020 mpaka sasa hivi ndipo tulipoanza kuanza kuzalisha na tukafuatilia masuala ya TBS na katika milolongo na sekta yote za serikali na kuturuhusu kuanza sisi kufanya biashara mpaka leo hii hapa tulipo. Dhumuni au lengo la kiwanda hiki ni kwamba ni kuhamasisha wananchi kuendelea kuwa wanatuletea mzigo hapa sisi, na wakishatuletea sisi ndio tutafute masoko, na baada ya sisi kutafuta masoko huwa tunawafikia wadau mbalimbali, kuanzia mlaji wa kiwango cha chini. Tunazalisha mchele ambao tunafunga kuanzia kilo 2, kilo 5, kilo 10 mpaka kilo 20. Na sisi huwa hatujabezi tu kwa watu wenye mahitaji ya kawaida tu, tunawafikia mpaka taasisi mbalimbali. Taasisi hizo ni makanisa, shule na makampuni mbalimbali tunayofanya nayo biashara. Kama tulianza mwanzo kabisa, tulianza na kampuni la Sunshine ambalo liko kwa Wachina, huwa tunalisha chakula. Kuna Apex na shule mbalimbali kama Sunshine iko hapa hapa Songwe, unaona. Na lengo kuu sisi ni kwamba kufanya biashara. Nashukuru kwamba tulipokelewa na tukaungwa mkono. Baada ya kuungwa mkono na Bodi ya Nafaka Arusha, walituunga mkono tukafanya nao biashara mpaka sasa hivi. Na huwa mchele wetu umesambaa nchi nzima, Tanzania nzima. Ukienda Sumbawanga unapatikana, ukienda Dar es Salaam tuna branch iko Kimara Matosa, ukienda Tanga kuna watu mbalimbali ambao tunawajumlishia kwa bei ya jumla, wao wanafanya kwa rejareja. Na mchele huu ni kutokana na jinsi ulivyoweza kuzalikana kwamba umetokeje, kiwango gani, na ndivyo tunavyofanya biashara kutokana na biashara sasa hivi jinsi ilivyoweza kukaa, kwa sababu masoko hayako vizuri sana. Biashara ya mchele bado inazidi kushuka, na ndio maana sisi lengo letu kubwa tunazalisha, tunafanya biashara kulingana na mtu atakavyoweza kuona mchele umetokeje na ukoje, na ndivyo tunavyoweza kufanya makubaliano kama jinsi tulivyoweza kuelezewa na TBS.
Hapa tuna namna ya kuweza kuupokea mzigo na kuukataa mzigo, jinsi ulivyokuja na jinsi ulivyotoka, kutokana na mamlaka tuliyopewa na Tanzania TBS. Kwa hiyo lengo kuu na la mwisho, labda nitaka tu kwamba niseme tunawakaribisha wateja wote Tanzania nzima pale wanapopatikana. Sisi Maganga Rice Milling tuko viwandani Songwe, mkoa wa Mbeya, kata ya Idiga.